Ya huduma za matibabu katika kaunti ya Machakos. Mahangaiko hayo yakiwakumba wagonjwa wa hospitali ya Machakos Level 5 kutokana na kugoma kwa madaktari, huku wasimamizi wakidinda kabisa kutumia bima ya afya ya NHIF. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Kutoka saa 4 hadi saa 7 wagonjwa walionekana kukata kauli na kurejea nyumbani kwa kukosa huduma za afya.
Tumekuja hapa hospitali Machakos na tumekuta madaktari wote wa macho wako kwa mgomo.
Hapa ni katika hospitali ya Machakos Level 5. Kwa masikitiko yasiyo na mfano, wagonjwa wametamaushwa na ulegevu wa matabibu kuwahudumia. Paul ni mmoja wa waathirika ambaye amelazimika kuomba ruhusa kazini Nairobi ili kumleta mke wake hapa kupata matibabu.
Niko na shida kama mwanaume, nimetoka all the way from Nairobi, nimechukua emergency leave kwa ajili ya kushughulikia mke wangu, kuja hapa shida ndio hiyo, na kadi tunakata tunalipa kila siku.
Hata hivyo, wazo la kufika katika hospitali ya kibinafsi ambayo pia mfumo wa kadi yake ya matibabu haujaruhusu uhudumiwe hapa linagonga mwamba.
Wananiambia yes, njia imefunguka mbili, lakini madaktari wamegoma, hakuna vile wanaweza nisaidia, niende nitafute hospitali zingine kama ni private.
Naye mama huyu Angeline ni mlezi wa mgonjwa aliyevunjika mguu baada ya kuhusika kwenye ajali ya bodaboda, ila kufikia sasa hajasaidika. Anasema ili kupata huduma hapa kila siku wao hugharamika kwa kutoa shilingi 1,000 na kwa sasa wamekufa moyo.
Kila siku ni 1,000, 1,000, 1,000. Unakula lakini ndani nakona.
Ombi lao ni kwa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kuingilia kati ili wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali za Machakos wasaidike.
Lakini sasa hatuna pesa, sisi tutafanya nini? Kwa hivyo tunaomba gavana ashughulikie madaktari kwa haraka, watu wanalia hapa nje.
Tunaumia. Unapata ya kwamba mtu anauza ng'ombe, anauza shamba ili akapate matibabu kwa hospitali za binafsi.
Ruga Ivan, TV47.
Asante sana.